Naam, tumepokea taarifa za kwamba mechi ya fainali ya mkondo wa pili kati ya Simba na FC Berkane itachezwa katika viwanja vya Zanzibar, visiwani Zanzibar. Binafsi nimelipokea kwa utofauti na kupatwa na mshangao, kwa nini imetokea hivi kwenye nyakati ambazo tulitegemea kuona mechi ikichezwa Benjamin Mkapa na Simba tayari kwa wao wakishaanza kuuza tiketi. Mpaka sasa hivi unaambiwa tiketi za VIP zimekwisha, ikiwa bado kuna takriban siku nyingi sana kuelekea kwenye fainali yenyewe ya raundi ya pili, lakini una takriban siku 10 na hisi, lakini mpaka leo unaambiwa tiketi za VIP zimekwisha. Alafu hapo hapo inatokea taarifa kwamba mechi itachezwa Zanzibar na sio Benjamin Mkapa. Ni jambo ambalo linatushangaza sana. Mimi binafsi kama serikali na wahusika wa mpira wa Tanzania TFF, fainali isipochezwa Benjamin Mkapa, mimi nitawalaumu wao. Tawalaumu wao. Tawalaumu kwa sababu gani? Hili swala liko chini yao wao kuhakikisha fainali inachezwa Benjamin Mkapa. Kwa nini taarifa ilivyotolewa ya kwamba uwanja umefungiwa, Berkane wamefurahia sana kuliko mtu yoyote, na ndo wamekuwa watu wa kwanza kuiposti taarifa kwamba fainali ya raundi ya pili itachezwa Zanzibar na sio Benjamin Mkapa. Maanake ni mpango ambao ushatengenezwa, umepita ndani ya viongozi wa CAF kuleta figisu za kwamba pichi ni mbovu, huku wakijua kwamba dimba la Benjamin Mkapa ni dimba ngumu sana kwa timu yoyote inayokuja kucheza hapa Tanzania. Timu yoyote ikija kwenye nafasi ambayo Simba anahitaji kitu, kwenye kampeni ambayo Simba anahitaji kitu, iwe mchana iwe jua iwe nini, ni ngumu sana timu yoyote barani Afrika kuja kumfunga Simba katika uwanja huu hapa, ni ngumu sana. Kwa mimi ninachohisi, wamekaa wakatazama kabisa hiki kitu kiko 1 2 3, tunafanyaje ili tuwatoe mchezoni hawa watu, tuwapeleke sehemu ambayo itawapa tabu wao wenyewe, itatupa tabu sisi na wao wenyewe itawapa tabu, tutaamua nani mwenye uwezo sasa wa kuchukua ubingwa. Kwa mimi kama Simba sipochukua ubingwa, mimi nitailaumu serikali na TFF nitawalaumu kwenye hili swala. Kwa nini washinde kulishughulikia mapema fainali icheze Benjamin Mkapa? Kwenye upande mwingine Simba kama kweli itatokea tena kiza Zanzibar na sio Benjamin Mkapa, tuombee kila la heri. Inawezekana. Tumecheza mechi ya mwisho pale, tulifanya vizuri, tulitengeneza nafasi nyingi, tulikuwa tunaweza kuscore magoli zaidi ya ile moja tulilopata. Umakini ukiongezeka na kila mchezaji anatambua kwamba umuhimu wa mechi ni upi, na kila mchezaji anatamani kuweka historia mpya ambayo haijawekwa na mchezaji yoyote wa kizazi hiki, kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika na kuvaa medali. Ni heshima kubwa. Kwa wachezaji wana nguvu, wanaamini na nguvu ya kupambana hicho kitu wanao. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba mwalimu yeye mwenyewe ataamua timu anapanga vipi na anaingia kwenye mfumo gani. Na mwanga mechi nzima. Mechi ya kwanza itampa mwanga yeye kwamba tunaingia vipi, tunaenda kupambana vipi na hawa watu. Inawezekana uko nyumbani, mashabiki wa kwako, ardhi ya kwako. Sisi sio wageni kwenye ule uwanja. Tumesha kucheza mashindano mengi kwenye ule uwanja. Mashindano ya Mapinduzi Cup tumechezea pale. Mechi ya mwisho hii tumechezea pale. Kwa hiyo inawezekana, sio kwamba hatuwezi, inawezekana vizuri. Kikubwa tu maandalizi, wachezaji wakajitume na kupambana na kupambania logo ya Simba. Kila kitu kinawezekana.